Hello people, huyu hapa ni Ken. Karibuni tena KenTech Construction. Kawaida hapa huwa tunaongea mambo yetu ya ujenzi, na mimi ukiniona unaona nyumba, mimi ukiniona unaona mjengo. Sasa Ken, nilikuwa nimenyamaza over the festive season, nilikuwa na project ambayo nilikuwa na run, nilikuwa naishughulikia na project ilikuwa Kakamega, nilikuwa naishughulikia on off on off, na sasa leo nimekuja kuimaliza. Ni mega project ambayo iko Kakamega, nimeifanya na ilikuwa tu ni roofing. Nyumba ilikuwa ishajengwa tayari na mafundi wengine, na nilipokuja nikaelewana na client, tukaanza kazi. Client iliongea naye akaona there is need of an extension. So the good thing about kukuwa na good fundi, akikuja kwako mna reason, mnaelewana, mnaona what to do. Client alikuwa na in need of, nyumba ilikuwa imejengwa bila porch, akawa in need of a porch. Mimi nikamwambia nitamsimamishia porch na miti, alafu after there yeye tutabomoa hizi miti na inawekewa columns za chuma na concrete. So nimefanya hii kazi, kazi ndio hii inaendelea. Nataka nionyeshe hii roofing na ile extension nimefanya. Karibuni, asanteni kuwa na KenTech. Nyumba yenyewe ndio hii hapa, ni nyumba type ya ghorofa. Hii ilitokana na changamoto ya ground. The ground ya the client ilikuwa very slopey, na sababu kwako ndiyo kwako, hauwezi hama kwako, inabidi you utilize kwako, you make sure unaitumia. Hii ni nyumba ilikuwa imejengwa, kitchen iliwekwa na haikuwa na porch. Nikamwambia mimi Ken naweza mtengenezea porch sababu ili roof ifanane, mabati isikuwe na mashimo, ati nikuje nifanye extension baadaye, nikamkataza. So nikaiweka porch kabisa kabisa. As you can see, nyumba tumejenga na corrugated kutoka MRM. Ni nyumba ya kisasa, standard roof, very stiff. Hii haiwezi kuwa hata na issue yoyote. Hii chenye client atanipigia tu kuniambia ni asante. Hii haina complication. It's a very nice house. Kila kitu iko sambamba. Though hapa mahali ni pamejifinya na fence. Sasa kuna sehemu zingine hata sitawaonyesha, lazima uende kwa jirani, na hiyo ni trespassing. So mimi nimeijenga, ni jumba la kigorofa. Pia hii nyumba ilikuwa imesetiwa sitting room, lounge ilikuwa ndogo, nika reason na the owner, tukaongea tukakubaliana, ile sehemu ilikuwa varanda akaiunganisha na lounge. Sasa tena nikamwekea extension ya porch ya mbele, ile italinda mlango. So ndio hii nikaiweka na miti, na saa hizi niko kwa procedure ya kumalizia hii project. Mimi saa hii nimeshuka juu, na mjuavyo Ken ni fundi ambaye anafanya kazi na mkono wake. Mimi si fundi ule nitakuja nikuambie nitaleta mafundi niangalie kazi nipotee nishindwe kufanya kazi sababu sina fundi. Mimi am person who works with my own hands. Najua ni nini inafaa wapi, inafaa kuwekwa aje. Mimi mwenyewe nafanya kazi mimi mwenyewe. Sasa hii kwa sababu ya slope of the land, foundation ilifaa ikue hapo juu mahali inakaa ghorofa. So yule fundi aliyetangulia nadhani pia akareason na client wakakubaliana hiyo sehemu itumike itengeneze another rooms, ikuwa sasa ni room za chini. Lakini Ken naye mimi nimekuja hapa na ilivyo kawaida yangu, mimi ni matokeo. Ukiangalia ndio hii nimefanya mambo, na vile huwa nawaambia nyumba ikiwa na kona kona mingi inatoa roofing smart. So hii kwa sababu ya height na the slopeness of the ground, ndio hiyo nyumba sasa inaonekania hapo. So Ken, nimefanya kazi na saa hizi namalizia malizia. Hii ndio imekuwa Christmas yangu naimaliza, na what I know the client is already happy. So lazima niende kwa mashamba huko chini, hamtaona fences zingine. Kila majirani wengine waliweka fence kabisa, na project yangu ndio ile huko juu imekuwa mega, na kama wewe ni mwoga wa height hauwezi panda huko, lakini this is my passion. Nikwambia nafanya kazi yangu naipenda, I do it with passion. So siku hizi jinsi mambo yanavyobadilika, Ndio pia sisi tunabadilika. Hii nyumba tumeigonga mbao, tulianza na my team of fundis wale na work now because huwezi jenga hii nyumba one person, huwezi jipea mbao, huwezi jipea mabati. Niko na fundi wenzangu na mostly kwa video zangu nadhani huwa mnawaona wale nimetrain, nimework now for sometimes now they know what I want, so nafanya na wao, tunaijenga. Tulijenga mbao, tuligonga mbao, tukaweka. Baada ya kugonga mbao, tunaanza kuweka fascia board, tunapaka wood preservative. Nowadays mambo imekuwa digital, tunatumia sprayer, knapsack sprayer, tuna spray preservative inaingia ndani ya mbao kabisa, inakuwa kila kitu sasa iko vizuri, na kwa sababu preservative huwa inatoka, tuna spray immediately tukitaka kuweka mabati. Haiko si glossy ile ambayo itateleza, tuna mix na maji sasa, tuna spray tu immediately, kikauka inashika mbao vizuri, kikauka tunaweka mabati. Hiyo ndiyo mambo ya new technology, fanya kila kitu in order. Oh.